Nilizipokea nikiwa barabarani, nikapaki pembeni, Babsule ananipigia simu, ananiambia kaka, nina taarifa ya kushtua sana. Kwa hiyo aliponishtua vile ilibidi nipaki kwanza, alafu nimwambie sasa nishtue na hizo taarifa zako. Na kweli nilijua hazitokuwa kali sana zile taarifa, lakini zilikuwa kali tofauti na vile ambavyo nilitegemea nitazipokea.
Kwa nini unadhani ilikuwa hivyo? Kwa sababu kikawaida binadamu huwa tunapokea taarifa za misiba mbalimbali, lakini msiba huu umesema imekuwa kidogo ni kali, na hata nimekuona hapa wakati unaongea machozi yamekutoka, na angekuwa ni mwanamke basi na jinsi tulivyowazoea na mioyo yao, basi tungekuwa tupo katika hali nyingine ya tafrani, lakini kwa kuwa ni mwanaume umejikaza. Kwa nini taarifa hiyo imekuwa ni nzito kwako?
Ni nzito kwa sababu ya ukaribu ambao sisi tunao na Jafar. Jafar ni kijana ambaye tuko naye karibu sana. Jafar ni kijana ambaye anapenda kujipendekeza kwa watu. Yaani hata usimpende yeye atajipendekeza ili wewe umpende. Jafar ni kijana ambaye amegubikwa na kila sifa nzuri na njema. Ni kijana ambaye ana udhaifu wake, ni binadamu, alokamilika ni Allah. Lakini asilimia zaidi ya 90 ya maisha yake katika macho yetu ni kheri tupu. Sasa na ni kijana ambaye hutegemei kupokea taarifa ya kifo chake kwa haraka, kwa sababu tunawasiliana on daily basis, kila siku tunawasiliana naye na tunajua kwamba Jafar yupo. Kwa hiyo mtu ambaye unajua ni mzima na anaendelea vizuri, ukipata taarifa ya msiba wake na ni mtu wako wa karibu, inakushtua, inakuumiza sana ile taarifa.
Mara ya mwisho labda wewe kuwasiliana naye ilikuwa
Jafar ni mtu ambaye niko naye katika group langu la Ndimi Njema ambalo huwa naposti video zangu. Kwa hiyo ni mtu ambaye nawasiliana naye kila kukicha. Kila kukicha Jafar nawasiliana naye. Tumechelewa sana, ni siku mbili tatu. Tusipopigiana simu basi atapokea ujumbe wangu katika zile video ambazo mimi nazitengeneza. Na nakumbuka alikuwa hayupo. Watu wengi wa mbali ndio wapo katika lile group kuliko watu wangu wa karibu, lakini Jafar aliniambia, kaka, nakosaje mimi kupokea video zako moja kwa moja kutoka kwako, napokea kwa watu wengine? Nikamwambia basi sawa, nitakuweka kwenye group wewe unapokea. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwa njia hizo, lakini Jafar akikuona uko kimya, yeye atakutafuta, anakuambia kaka, vipi, kwema, mbona uko kimya? Kuna jambo lolote? Yani ni mtu ambaye anapenda kuuliza watu kila wakati.
aina ya kifo ambacho kimemfika, ajali ya pikipiki, na mwishowe taarifa kama zinavyosema gari ikaja ikamkanyaga. Aina ya kifo hiki unaweza ukakizungumziaje kaka Amar?
Allah ana panga yake, na kalamu ya Allah hakuna ufutio wowote ambao una uwezo wa kufuta kalamu yake. Na mipango ya Allah huwa inanusurika au inakuepuka labda kwa dua tu ambayo yeye ataipokea. Sio labda, ni kwa dua tu ambayo yeye Allah ataipokea. Kwa maana yake alikubali lile jambo likunusuru. Kwa hiyo Allah alipanga Jafar afe kifo kile, ila kwa sisi tunaona ni kifo kibaya sana kilichompata Jafar. Lakini hatuwezi kulalamika kwa sababu Allah tayari ameshamkadiria afe kwa aina ile. Inawezekana katika kifo chake kuna vijimambo mambo katika matendo yake, basi Allah amemuondoshea katika kifo chake. Tunajipata tamaa hivyo kwa sababu hakuna mkamilifu. Lakini ni kweli taarifa mbaya sana. Yeye alianguka upande mmoja, yeye na abiria mwenzake, dereva akaanguka upande mwingine na pikipiki, dereva akasalimika, yeye na abiria mwenzake mmoja ambao alipanda mshikaki, inasemekana gari ikampanda kwenye kichwa chake, lakini yule abiria mwingine ilimpanda kifuani. Na wakati tuko hospitali tunashughulikia kutoa maiti ya Jafar, tumepata taarifa kwamba na yule mwenzake amefariki. Kwa hiyo abiria wote wawili walifariki, lakini dereva yeye amepona mzima kabisa, akachunika tu sehemu ndogo ya mkono wake. Kwa zote ni kadari za Allah kwamba anayemtaka anamchukua katika wakati anaotaka na kwa staili ambayo anataka. Na mnaweza mkawa mko wengi, lakini Allah akamhitaji wa katikati, likatoka jiwe mbali likampiga yule wa katikati na akafariki. Nyinyi ambao ilikuwa jiwe linastahiki kuwapiga mkasalimika na kifo.
Funzo ambalo jamii inabidi tuondoke nalo, jinsi ulivyoelezea sababu ya kifo, na umesema inawezekana mko wengi, lakini anahitajika ni huyu, lazima itamfika. Umetaja hapo dereva wa bodaboda hii kachunika sehemu ndogo tu, lakini abiria wawili ambaye akiwepo Jafar na mwenzake ndo ambao ameanza Jafar, lakini amefata mwenzake ambao walikuwa pamoja. Funzo ambalo jamii inabidi lipate ni ipi?
Tunaambiwa kwamba mauti tu, mauti yenyewe tayari ni mawaidha. Mauti yenyewe tayari ni funzo. Mauti yenyewe tayari inatupa taswira ya vipi tunatakiwa tuishi. Kwa hiyo kile kitu cha mtu kufa tu Tayari kinaturudisha katika njia iliyokuwa sahihi kama tulichomoka katika ile njia. Kwa hiyo funzo kubwa ni kwamba Allah humchukua mja wake anayemtaka kwa wakati anaotaka. Jafar alikuwa ni kijana mdogo ambaye hatukutegemea kwamba tunaweza tukapokea taarifa za kifo chake kwa uharaka huu, lakini Allah amemchukua yeye akiwa hana hata mvi katika kichwa chake. Amewaacha wazee, wengine wanatembelea magongo, wengine ni wagonjwa. Jafar alikuwa ni kijana mbichi mdogo ambaye ananyanyukia. Ni kijana ambaye tunategemea siku mbili tatu tunaweza tukapokea taarifa hata ya harusi yake. Yani tunategemea katika miaka kadhaa. Kwa ni kijana ambaye hata kuoa alikuwa hajaoa. Kwa ni kijana mdogo sana katika maisha ambayo tulikuwa tunaishi naye, lakini Allah akamchukua yeye, kawabakisha waliokuwa watu wazima, wazee. Kifo hakina mtu maalumu, mtu yote kinamchukua. Kwa hiyo muda wote kwenye maisha yetu tujipange na tujiandae kwa ajili ya kifo, hakuna jingine.
Itakuwa ni ngumu kiasi gani kufuta namba yake kwako?
Swala la kufuta namba kiukweli sio ya Jafar tu. Sina namba ya kipenzi changu chochote ambacho kimeondoka katika mgongo huu wa ardhi, namba yake nimefuta. Na marafiki zangu wote inanuia vigumu kufuta namba yake. Yani najiona kama nikifuta namba yake nimeondosha mapenzi yangu kwake. Hata wakati napokea maiti nikapewa simu yake, najaribu kuipiga hivi, ni kweli simu inaita, ni kweli ya Jafari? Ni kweli ya Jafari, ninayo mkononi, lakini nilijaribu kuipiga. Kwa hiyo si Jafari, sina namba ya kipenzi changu chochote kilichotangulia mbele ya haki, namba yake niloifuta sina mpaka sasa hivi. Ninazo zote kwenye simu yangu.
Amar, mambo ni mengi, lakini mwisho kabisa kama una neno malizia, lakini hitimisha kwa kumwombea dua na utoe wito pia kwa wadau ambao wataiona video hii wazidishe kumwombea dua yeye pamoja na wengine wote waliotangulia, kwani ndio kitu pekee hivi sasa ambacho anakihitajia.
Neno la mwisho, kwanza tuishi kwa kupendana, mapenzi ya dhati, lakini pia tujikurubishe kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndo mjanja wetu ambaye anajua anatufanya nini katika wakati gani tukiwa kwenye ardhi. Muda wote akitutaka anatukamata tu. Na yeye anasema kwamba almalu mali wal jannatu jannati wa antum abidi ya ibadi ishtaru jannatu bimali, mali ya kwangu, pepo yangu, nyinyi waja wangu, enyi waja wangu nunueni pepo yangu kwa mali yangu. Tukijiangalia wanadamu katika kauli hii ambayo tunapewa ni kwamba sisi wanadamu hatuna kitu. Hata sisi wenyewe sio wa sisi, sisi wenyewe pia ni wa Allah. Mali ya Allah, pepo ya Allah, kila kitu ni cha Allah. Sisi pia sio wa Allah. Kwa hiyo tujijue kwamba tunahitajika kukaa karibu na Allah muda wote ule katika maisha yetu. Tusijisahau kupitiliza. Inapotokea umefanya kosa ukatanabahi, hapa nimemkosea Allah, turudi tumuombe maghfira Allah na tukae vizuri. Na jingine tunamuombea sana Jafar, Allah mpokee na alijalie kaburi lake kuwa bustani katika mabustani ya peponi, na asilifanye kaburi lake kuwa shimo katika mashimo ya motoni. Amsamehe pale ambapo alipomkosea kwa siri na kwa dhahiri, kwa sababu Jafar ni binadamu. Amuondoshee adhabu katika safari yake, ajalie safari yake iwe ni nyepesi huko anakoenda, na atujalie sisi kutupa moyo wa subra kulipokea hili jambo zito ambalo tulilonalo, lakini pia awape wepesi wazazi wake, ndugu, jamaa na marafiki katika jambo zito ambalo wanalo kwa sasa hivi. Ajalie Jafar afufuliwe akiwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Jafar alikuwa ni kipenzi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amfufue Rabbi na akiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pale alipokosea basi Allah tunamuomba msamehe kwa makosa ambayo ameyafanya akiwa ni binadamu. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kaka Amar, samahani, umeomba dua, lakini kwa kumalizia, sisi vijana wa hivi sasa ni ngumu sana kumuona katika kujikuta katika muonekano ambao alikuwa nao, kama tunavyoona kwenye picha hapa, alikuwa nao kaka Jafari, kanzu kilemba. Umewahi kumuona akiwa na suruali Jafari?
Jafari toka nilipomjua mavazi yake ni yale. Mara chache kwa bahati mbaya unaweza ukamuona na kofia, mara chache kwa bahati mbaya, na kama zinafika kwenye maisha yote niliyoishi nayo hazifiki hata mara tatu. Lazima awe na kitu kichwani, japo kofia. Tena unaweza ukamkuta katika mazingira ya nyumbani, lakini mara zote Jafari ukimuona ana kanzu, ana kilemba, na alijipamba katika tasawiri ile, sio kimavazi, hata katika matendo yake. Kwa hiyo tuwe na mavazi yaliyokuwa mazuri yanayoridhisha Lakini pia tuwe na matendo mazuri katika maisha yetu. Jafar alikuwa ni mzuri wa mavazi na ni mzuri wa matendo.
Asante sana.
Shukran sana.
Pole sana.
Asante, jazakallahu khair.
Amin inshallah. Mtazamaji, ni brother Ammar huyo ambaye kwa hakika tumeongea mengi sana. Hatuna la kusema isipokuwa ni kumwombea brother Jafar, Ustadhi Jafar, Mwenyezi Mungu ampe thabat, na sisi sote ni marehemu watarajia. Endelea kufuatilia Khidma TV. Asalamu alaykum mwalimu.
Wassalamu warahmatullah.
Unaitwa nani kaka?
Naitwa Sheikh Ibrahim Mkongomani.
Mhadhiri, wewe ni miongoni mwa wahadhiri ambao mashallah mmehudhuria katika msiba huu wa ndugu yetu Jafar marehemu kwa hivi sasa. Awali ya yote, una lipi la kusema juu ya Jafar ambaye kwa hivi sasa ni marehemu?
Kwanza, ilahi la tuadhibni fa inni muqiru billadhi kad kanna minni fama li hillata illa rajul afrika in afauta wa husni dhanni wa kam min zallat li fil khataya wa anta alayya dhu fadlin wa man idha fakartu fiha nadami alayha ghadabtu al-anami wa qara'atu sini ajinu bi zahrati dunya jununa wa aqta tula umri bitamani. Baada ya hayo, mimi nimeishi naye na kijana, nimekaa naye kwa muda mrefu, namfahamu kwa muda mrefu. Ni kijana ambaye ukitoa ile ujuzi wa Mwenyezi Mungu kwa nje hakuwa na matatizo. Kwanza ni katika maisha yangu nimemshuhudia, sikuwahi kumuona ameacha kusali.
Kwa kumuona ameacha
Sikuwahi kumuona kama nipo naye ameacha kusali. Lakini sijawahi kusikia tetesi zozote kuhusu zinaa zikimhusu. Mpaka jana nimepata taarifa ya msiba, nikajiuliza, hivi sisi tunampendeza nini Mungu mpaka anatuacha, alafu anawachukua watu wazuri kama huyu? Kwa hiyo alikuwa ni katika watu wema, ndivyo navyomfahamu.
funzo kubwa, tunajua hatuwezi kusema yote, lakini funzo kubwa ambalo mwanajamii ungependa kumwambia ni nini juu ya kifo cha Jafar?
Funzo kubwa unajua ni kuelewa kama alivyosema Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ana maneno anasema kwamba man lam ya'rifu ma'rufan biqalbihi wa lam yunkiri munkara quliba faju'ila alahu asfalahu wa asfaluhu alahu. Man lam ya'rifu ma'rufan biqalbihi, yeyote ambaye hataujua wema kwa moyo wake, wa lam yunkiri munkara, na akawa hakukataza uovu, quliba faju'ila alahu asfalahu wa asfaluhu alahu, Mwenyezi Mungu atamgeuza juu yake patakuwa chini yake na chini yake. Kwa hiyo sisi hapa tumebaki, ni lazima tuambiane maasi, tukatazane juu ya maasi na tuhamasishane juu ya kumpenda Mungu, kwa sababu Mtume anasema tuba liman bana qabrahu kabla an yadkhulahu, furaha iliyoje kwa mwenye kuliandaa kaburi kabla hajaliendea.
Kifo ni mawaidha.
Tosha kabisa.
Kifo hiki kwako wewe kimekupa kishindo cha.
Kimenipa mawaidha makubwa sana, na ndio maana sitaki kuongea sana.
Asante sana
Nakushukuru. Asante.
mtazamaji, bado tuko hapa. Alhabibi, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako kaka?
Alhamdulillah.
Bwana, waitwa nani kaka?
Naitwa Saidi Juma.
Saidi Juma.
Na
Mimi binafsi nimekuona katika msiba huu, labda tueleze ukaribu wako na marehemu upoje?
alhamdulillah, kwanza tuanze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya mpaka tukafika hapa. Ni jambo la rehema zake Mwenyezi Mungu. Huyu bwana alikuwa ni mtu wetu wa karibu sana. Yaani tuseme ilikuwa ukitaka kumuona Mwenyezi Mungu basi mtizame. Bimaana kwamba alikuwa na tabia zote za kumkumbuka Mwenyezi Mungu. Bimaana ukimwona yeye umemkumbuka Mwenyezi Mungu. Alikuwa ni mtu rahimu, mcheshi, alikuwa sio mwenye kisirani, bimaana kukasirikiana na mtu. Alikuwa ni mtu rahimu sana. Kwa hiyo jinsi alivyoishi na sisi ikawa sababu ikatulazimu mpaka sie kufika hapa.
Naam.
Na tumekuja hapa kwa ajili ya kumsindikiza. Inshallah tunatarajia kwa Mwenyezi Mungu nako atakuwa ni mtu wa kheri kutokana na dhana zetu kwake yeye. Maana ilikuwa sisi tukimtizama kwa wigo wa nje, jinsi alivyoishi na watu na jinsi alivyoamiliana na watu, ni mtu wa kheri. Kwa hiyo tunamdhania pia Mwenyezi Mungu kwa rehema zake akawa ni mtu wa kheri, Mwenyezi Mungu akamlipa malipo yaliyokuwa mazuri kwa huruma yake. Na
Taarifa za kifo kwako wewe ulizipokeaje? Kwa sababu tukimwangalia Jafar katika picha na tukivuta taswira kama tunamuona hivi sasa, yani ni ngumu sana kuamini kama ameweza Kufikwa na umauti hasa hasa kwa sababu ya kifo chake yeye, ndo ambacho pengine kinasema basi inawezekana, lakini kama ingekuwa ni maradhi ningesema mbona kaugua ghafla. Unapata picha gani?
Yaani msemo wa Mtume kwamba kusema kwamba kafa bil mauti mauidha ndio inakuja maana yake. Sasa huyu bwana juzi kama sikosei, siku ya Alhamisi tumeonana asubuhi, tulikuwa kwenye foleni, yuko na baiskeli, mimi niko na kipando changu cha pikipiki, tukasalimiana, asalamu alaykum, kheri Sheikh Jafari, amani bwana. Na yeye alikuwa anaelekea ofisini kwake hapo mtaa wa Livingstone. Sasa jioni, maana taarifa ya msiba mimi nimekuja kuipata jioni, ikawa imenishtusha sana taarifa yake. Kwa hiyo taarifa yake imeacha majozi makubwa, sababu mtu ulikuwa uuguzi, ufanyi chochote, umekuja kushtukia tu habari ya msiba. Kwa hiyo kiukweli imetugusa na imetuumiza sana. Maanake ni alikuwa kijana mdogo ambaye alikuwa tegemeo la wazazi wake, lakini kwa kadari yake Mwenyezi Mungu amekadiria kumuondosha. Huenda katika kumuondosha ikawa kheri pia kwa wazazi wake. Huenda Mwenyezi Mungu angemwacha katika umri ambao uliobakia angekengeuka, lakini kwa jinsi tulivyomdhania kwa haya ni mtu wa kheri, na Mwenyezi Mungu ndo anajua namna
Niitie mwenzako.
gani yule ni wakati wake, wakati gani wa kumuondoa katika ulimwengu. Yote tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ni makadiri yake Mwenyezi Mungu.